Ehe, haya, mbona leo mapema mno mwanangu?
Mama, nimerudishwa
Umerudisha kwa sababu gani?
kwa sababu ya hela mtihani.
Hela mtihani hiyo shilingi ngapi mwanangu?
5,000.
5,000.
Ndio.
Makubwa. Sasa hapa kuna elimu bure kweli? Maana wanatuambia elimu bure, elimu bure. Lakini cha ubure chenyewe hatukioni. Sasa hizo shilingi 5,000 hivyo kila mtihani 5,000 5,000 jumla mtu anakuwa umeshtoa shilingi ngapi? Hii si ndio elimu na hela hii mwanangu?
Kuna ubure mama.
Sasa mwanangu sikiliza. Mimi hapa sasa hivi shilingi 5,000 sina. Ila ninachokuomba wewe nenda shule. Nenda kamwambie mwalimu kwamba mama kasema hela ataleta kesho.
Nimekusikia mama, lakini kila siku maneno hayo hayo tu mama, kila siku maneno hayo hayo tu mama.
Sasa mwanangu unalalamika, lakini maisha yetu si unayajua mwanangu. Na babako mwenyewe kama unavyomuona, pangu pakavu tia mchuzi. Aya, mimi nitafanyaje? Ndio maana nakwambia hivi, wewe nenda kamwambie huyo mwalimu kwamba ufanye mtihani lakini mama ataleta 5,000. Umesikia?
Eh.
Ah, nenda babangu.
Sawa mama.
Ah, nenda. Hivi namna hii tutafika kweli? Kila kitu mpaka nipambane mimi mwanamke. Sasa maisha haya yatakuwa mpaka lini? Haya.
Nataka kutoka.
Sasa unatoka mume wangu, wajibu wako hujui.
Wajibu wangu ni kuondoka.
Wala hujui kama familia yako inahitaji kula wala nini. Unachofikiria wewe ni kutoka tu basi.
Kiporo sikipo mke wangu.
Kiporo gani wakati kiporo kisoda alisha kila tayari?
Na mimi ndio nataka yeye ale ashibe. Sasa kama kashakula kiporo, mimi tena nini natakiwa?
Kwa hiyo mtu akishakula mara moja basi. Wewe mbona unywe pombe mara moja ukalizika? Unakunywa kila muda.
Kwa shida ni hiyo hela. Hey. Fanya mahitaji yote.
Hii kweli 500 hii mimi nitanunua kitu gani maisha yalivyopanda namna hii?
Kanu we chukua tembele. Chemsha tembele, kanunue na unga nusu, weka maji tukue tembele.
Hivi unga nusu na tembele unaweza ukapata kweli kwa hela hii?
Yaani mtoto ale kisoda asodoke kweli kweli. Apige menyu ile menyu barabara. Hata akienda shule wenzio waone kweli mtoto wa bosi kaja, mtoto wa chakarm.
Mimi najua haya yote ni kwa sababu gani? Ni hizo pombe zako hizo unazoziendekeza kunywa hizo.
Sasa pombe zangu zinakuhusu nini wewe? Mama Kisoda, kumbuka mke wangu. Mimi na wewe tulikutana wapi? Tulikutana kwenye ubanda huko. Tumekutana kwenye ubanda huko. Wewe ukiwa mama muuza, tena unaniuzia hiyo 500, hiyo shigongo si 700, hiyo nanunua. Nikaamua nikuburuze tuishi pamoja. Kwa hiyo tumekaa hapa nishakuleta, unakula kiyoyozi ndani, unaona tena pombe haifai.
Sawa, mimi nilikuwa mama muuza, lakini mimi si nimeshaacha. Wewe kwa nini usiache?
Unataka mimi niache pombe? Sawa, nitaacha. Na wewe acha kula. Ukiacha kula mimi naacha kunywa pombe.
Asa 500 hii kweli mimi nitanunua kitu gani? Hilo tembele lenyewe fungu moja shilingi 500. Kwa hiyo ninunue tembele tu nije nitafune hivyo hivyo bila kulipika, bila unga, bila kitu gani? Hivi haya maisha kweli tutafika kweli haya?
Huu si mtihani kweli huu, eh? Hivi mtoto akiamka asubuhi anataka ada ya shule, anataka nini, lakini yeye hashughuliki na chochote. Anaona hii 500 yake ndio kama ameniachia shilingi 10,000. Eh? Hivi haya maisha kweli tutafika kweli?
Salamu alaikum shemeji.
Alaikum salamu shemeji, kwema?
Kwema, vipi hali?
Salama za huko kwenu?
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui nyumbani hapa.
Hapa ndugu yangu kwema.
Eh, za siku.
Za siku mzuri.
Ndugu yangu wa jambo.
Ndugu yako ajambo.
Eh, yupo katoka?
Ah, ametoka sasa hivi. Tumetoka kukwazana hapa mikelele nini, huyo kaondoka zake.
Shida nini tena shemeji yangu? Na fujo haziishi nyumbani nyumba hii.
Si kama unavyomjua tena rafiki yako. Unafikiri ya mambo yake kayaacha?
Yale yale.
Bado anaendelea mpaka sasa hivi. Yaani hapa nilipo hata sijui nifanye nini mpaka aache hivi vitu.
Na tatizo hilo. Bado anakata mtungi.
Tena kwa kwenda mbele.
Yaani mimi nawaambia kunyweni pombe, tunywe pombe. Eh? Msiogope kunywa bwana.
Bwana, si pombe hatuogopi kunywa. Kwa sababu wewe ndio umetuita bwana mkubwa.
Mimi ndio chaka wa chaka langu.
Ah, lakini mtoto anamjali.
Eh, amjali nini unaambia kaniachia shilingi 500 hii, ananiambia ninunue mazagazaga yote nijaze ndani.
500.
Hii 500 hii hapa unaiona.
Kwa maisha haya shilingi 500.
Eh.
Pesa yangu inaniadhibu.
Mimi mbinu ninayo ya kumfanya bwana aache pombe, kwa sababu watu wengi tumeshaifanya hii mbinu na imewasaidia na wameacha kabisa, shemeji yangu.
Kweli shemeji?
Kabisa.
Mbinu gani hiyo shemeji yangu?
Ah, shemeji, mpaka tuyamwage watu wanasikia shemeji. Eh?
We mjumbe, mwamba anarudi. Chaka ndio anarudi sasa. Mzee, amsumbue we. Mwambie mwenyekiti wako. Mwenyekiti. Sina shaka katika hilo. Mimi ndo nawaambia. Pombe tamu, bia tamu, pombe tamu, bia tamu. Acha kabisa. Mimi nitaoa mtanzi. Mimi nitaoa. Wewe tajiri mkubwa Chaka ashindwe kuoa. Wewe nani wewe? Mimi najua na kuoa, na yule mwingine nitamuoa. Mpeleka. Eti unaishi una discuss mimi. Oh, Chaka analewa, Chaka mlevi mbwa. Ndio niacheni niwe mlevi mbwa. Wewe mlevi nguruwe endelea kulewa mwanangu. Baba, pombe inasahaulisha mafao. Pombe inasahaulisha. Ukijua unasahau mafao yenyewe. Kusema sema walisema tumechoka. Mlevi na mlevi ni watu wa peponi. Hey, mlevi anaenda peponi. Sina dhambi. Sina dhambi, sina. Oh, mama Soda. Mke wangu mwamba amerudi. Hey, mimi nampenda sana mke wangu. Kia Mungu nampenda mpaka nampenda tena. Mbao. Mke wangu wewe, mimi ni damu yako. Sitaki kusikia kuna ukimtu akimsengenya mke wangu. Akia Mungu nazaa naye. We umsengenya mama Kisoda. Pumbavu kabisa. Mimi yaani mimi akia Mungu anisumbue mtu. Hayupo mtu akusumbua mimi. Haitokea mke wangu njoo mimi nimerudi mumeo. Na yaani mwanangu nataka hawezi kusema my name is Kisoda Bili. Nini kusodo? Hey, good and better. Hey, mbao. Hey, unaleta mambo ya mimi naweza kaslipu aliumbipo. Wewe nani anakataza hapo kulala? Wewe. Godoro popote pumbavu. Unaleta mambo yako wewe. Mimi hivyo hivyo mke wangu njoo nitoe hapo nipeleke chooni. Nipeleke chooni kanini unajua.
Anathamini pombe, pombe.
Anaiacha familia yake kwa sababu ya pombe. Jamani, pombe, pombe, pombe. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Sasa mashehe, tunatakiwa tuchukue huu mwili kwa ajili ya kwenda kuhifadhi katika nyumba yake ya milele. Sawa?
Mwili gani? Mwili gani nakuuliza shehe? Niambie mwili gani? Mwili upi wa kuuchukua kwenda kuhifadhi? Mimi nikahifadhiwe, ina maana mimi nimekufa. Mimi nimekufa. Mke wangu! Wewe mama Kisoda, Kisoda. Ina maana mimi nimekufa, majirani zangu. Mimi sijakufa, mimi nimekufa kufaje? Mimi sijakufa. Niache. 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 Niacheni. Mimi nimekufa kufaje? Mke wangu, wewe mama Kisoda. Marehemu babako. Niacheni. Mimi sijakufa.
Shemeji, nashukuru sana kwa wazo lako ulilolitoa. Tena nakushukuru sana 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 sana. Mimi nafikiri hili wazo limesaidia sana.
Nashukuru shemeji kwa kushukuru, na nilifanya hivi kwa ajili ya kumwokoa ndugu yangu. Pili, nilishirikiana mawazo na shehe wangu hapa kwa ajili ya kumwokoa ndugu yangu.
Mimi niseme jambo moja kwanza, Bwana Chaka, najua utakuwa umejiuliza na umechanganyikiwa sana, ila haya tuliyafanya lengo la kukusaidia wewe, maana tumetumia mbinu nyingi sana, tumetafuta dawa nyingi sana, zote unapanchua, lakini hii tuliyoifanya ni kubwa kuliko. Tunachokiomba, rejea kwa Mola wako, rejea kwa Mungu wako. Wewe jamii na kuchukuliaje Bwana Chaka? Wewe una familia, una mtoto huyu anahitaji kusoma. Usituchukie, usituchukie kwa hiki ambacho tulichokifanya. Nia na madhumuni, tunataka uache pombe. Pombe haikufai. Sasa hichi kikao ni cha familia, akiwemo shemeji yako, nani, ndugu yako, mtoto wako, majirani zako, dada yako hapo, pamoja na mke wako. Tunachokiomba shekhi wangu, kwanza unatakiwa ufanye ibada
sana kabisa.
Haya mambo yote yatapatikana. Wewe sio kumwachia mke wako shilingi 500.
Shehe, mimi kiukweli ni kushukuru, yaani mmeniwahi, siwachukii kwa sababu mimi ndani ya siku mbili hizi nilikuwa mwenyewe nishapanga niache pombe, lakini nyinyi mmeniwahi mkakata kwa mbele. Nawashukuru sana. Kisoda mwanangu,
Naam.
Yaani kesho asubuhi unaanza madrasa. Sawa mke wangu, huyu tumtafutie kanzu, na mimi ile kanzu yangu ndani itafute, ifue, na mimi nianze kufanya ibada. Majirani zangu mnisamehe kama nilikuwa nawasumbua, napiga makelele na watukana, ni mitihani tu ya dunia, lakini sasa Mungu amenichagua, nimerejea kwake, na mimi nawaomba jamani, turejee, muda umekwisha huu. Asante sana Sheikh wangu.